Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Karibuni katika studio zetu za KMPT Media hapa jijini Mwanza. Studio za KMPT Media, habari njema za uponyaji, ni kituo maalum cha matangazo cha Kanisa la Mtume Paulo nchini Tanzania. Tuanze kwanza kwa utambulisho sasa.
Emmanuel, watu wa Mungu, kwa majina naitwa Anitha Teofili Kamugisha, ni muumini wa kanisa hili la Mtume Paulo Tanzania chini ya baba yetu wa kiroho Daktari Wilbard Mupapi, lakini pia ni mtumishi katika hospitali ya rufaa kanda Bugando kama muuguzi.
Watambulishe ambao mmeambatana nao hapa katika studio zetu za KMPT Media.
Niliyeambatana naye mkono wangu wa kulia ni mama wangu mzazi anaitwa Judith Bernard. Niliye naye mkono wangu wa kushoto ni dada yangu mpendwa,
Naitwa Lucy Bernard.
na mwisho pale ni mama yangu mkubwa anaitwa Mama Mbelwa.
Tumeona umeambatana na watoto hawa wanne. Tutambulishe kwanza kwa majina yao tu hapa.
Wa kwanza niliyemshika hapa anaitwa Eliana. Huyu hapa kulia kwangu anaitwa Elihappy. Huyu wa tatu kushoto kwangu anaitwa Elson, ni wa kiume. Wa pale mwisho mkono wangu wa kushoto anaitwa Eva Grace.
Watoto wanne hawa mnavyowaona ni mapacha wanne hawa. Mungu anatenda, na tunataka turejee tu kwa kifupi kabisa maajabu ya Mungu kwa watoto hawa wanne. Namna ulivyokuwa na uvimbe mkubwa. Ulikuwa sentimita ngapi tumboni?
Ulikuwa na sentimita kama 12.
12.
Ndio.
Na ukafanywa operation ukatolewa sasa.
Ndio.
Ilikuwaje? Tupitishe kwa kifupi kabisa.
Kiufupi ni kwamba mnamo mwaka jana, mwaka 2025, mwezi wa 10, shida ilianza toka mwezi wa 9 kuanzia tarehe 15. Tumbo lilianza kujaa na kuuma ghafla. Nikaenda kwa daktari wa tiba, wanasema internal medicine, akaniambia ni kwamba na changamoto ya gesi na madonda ya tumbo. Nikaanzishiwa dawa za kuchoma kwa ajili ya kutuliza maumivu na zile za kupunguza gesi, pantoprazole. Nikaendelea hivyo, lakini shida hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikaamua kuhama matibabu kutoka kwa daktari huyo wa tiba kuhamia kwa daktari wa magonjwa ya ndani, ya madaktari wa magonjwa ya uzazi, gynecologist kitaalamu wanamuita. Ndio nilipoonana naye nikamwambia napata shida, tumbo linajaa kwa kasi na napata maumivu makali. Mwanzoni nilihisi madonda ya tumbo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona shida inazidi kuwa kubwa. Kwa hivyo akaniatenda, akaniambia nifanye kipimo cha ultrasound na kipimo cha UPT kuangalia kama kweli ni mjamzito au kuna shida nyingine, changamoto nyingine kuweza kuitatua. Ndipo nilipofanya kipimo cha UPT ikawa negative, nilipofanya ultrasound wakasema nina ectopic. Wakanipa referral kutoka pale kazini nilipokuwa, kwa sababu ni staff wa Bugando Polyclinic Nela. Nikapewa referral kwenda Bugando Hospital juu. Nikafika pale wakanipokea emergency department, wakaniandaa kwenda theater kama emergency kwa sababu niliambiwa ni ectopic.
Wana wa Mungu, tunapoongelea ectopic pregnancy, tunaongelea mimba iliyotunga nje ya mfuko wa uzazi. Ni mimba hatarishi kabisa na solution yake ni moja tu, ni kuitoa. Lakini leo hii aliyekuwa na mimba atakaye kutolewa, leo hii ana mapacha wanne. Ungana nasi na endelea kutusikiliza katika kipindi hiki maalum cha mahojiano ya ana kwa ana na muuguzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Ndio.
Asante. Nilipofika pale idara ya dharura nikapokelewa na wakaniandaa tayari kwa ajili ya kwenda theater kwa ajili ya kusafishwa kama walivyonipa maelekezo. Lakini daktari aliyekuwa amepewa mwongozo kutoka kule Bugando nilipokuwa nimepewa referral kule Bugando Polyclinic Nela alisita, akasema kwamba hatuwezi kwenda theater kwenye operation fupi ya kusafishwa kizazi na ultrasound ya pale ya kule tulikopewa nilikotoka, vivyo inanilazimu nirudie tena ultrasound kule juu Bugando Hospital Referral kwa ajili ya kujireassure kwamba walichokiona kule na huku vinafanana ni sawa. Ndipo nilipokwenda kwenye ultrasound, nikafanyia ultrasound wakakuta kwamba shida ni uvimbe ulikuwa kwenye ovari ya kushoto umepasukia ndani ya tumbo na unazalisha maji na usaha kwa wingi, ndipo inasababisha tumbo maumivu kuwa makali na tumbo kujaa kwa kasi sana. Kwa hivyo nikapewa kibali cha kwenda kulazwa wodini, wodi ya wazazi wenye changamoto za kizazi, wodi namba 4E. Nilipofika pale nikaanza matibabu ya drip kwa ajili ya kuzuia maumivu na madawa zingine.
Daktari akaja kuniona na akanituma kwenda kwenye kipimo cha x-ray kuangalia kama kuna shida nyingine zaidi. Kipimo cha x-ray kionyesha kwamba utumbo mpana una changamoto pia. Ndivyo alivyorudi na wakajadiliana na madaktari wengine wa upande wa mfumo wa matumbo. Wakasema kwamba inanilazimu niende theater na timu ya madaktari bingwa pia wa mfumo wa matumbo, ili wakishafungua wale madaktari wa upande wa gynecologist, daktari wa upande wa mfumo wa uzazi, wakiona changamoto ya utumbo pia daktari wa upande wa matumbo awepo pia kwa ajili ya kunisaidia kwa upande wa matumbo. Namshukuru Mungu, hiyo tarehe 2 alfajiri saa 12 kama dakika 40 nilichukuliwa wodini na nikapelekwa theater. Niliingia theater saa 12 kama dakika 40, nimetoka theater saa 9 alasiri. Kiukweli operation ilikuwa ni kubwa, maana walichana kuanzia usawa wa kifua kwa chini kwenda chini kwenda kwenye kitovu. Walikuta shida ni kubwa, wakakuta tumbo limejaa maji na usaha kwa wingi, wakatoa maji wakafyonza na ule usaha. Lakini kubwa zaidi wakuta kuna uvimbe mwingine bado umeshikana na ovari ya kushoto, yai la kushoto la kizazi. Wakakata ule mrija wa kizazi, wakakata na ule uvimbe kwa ajili ya kwenda kuotesha, kujua kama je ni uvimbe wa kawaida au ni uvimbe wa saratani au ni uvimbe wa shida gani tena. Ndipo nilipokaa wodini kama siku 9 kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi. Baada ya siku kama 5 wodini nikapewa kibali cha kwenda kufanya x-ray tena kuangalia kama yale maji yaliyoingia kwenye mgonjwa niliokuwa nayo kwenye uvimbe yasije kama imeleta shida pia kwenye upande wa mapafu, nikapata shida ya TB baadaye. Lakini niliangalia kwenye x-ray wakasema kwamba uvimbe huu maji yale hayakuleta shida kwenye mapafu. Kwa hiyo baada ya hapo nikapewa discharge nikarudi nyumbani. Lakini kabla sijarudi nyumbani nilichunguzwa tena kipimo cha check UPT. Nilivyo check UPT wakakuta ni negative tena. Kwa hiyo walipima kipimo cha ujauzito mara 3, ikaonyesha negative, sina ujauzito. Na hiyo ilikuwa ni baada ya operation. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikakaa kama siku 14, baada ya kuja kutoa nyuzi. Nimetoa nyuzi, nimepona vizuri, mshono umekauka vizuri, sina changamoto yoyote ile. Nimekaa siku 3 nyumbani baada ya kuwa nimetolewa nyuzi, nikaanza kupata maumivu tena ya tumbo makali. Nikaanza kupata changamoto ya kutapika mara kwa mara, haijalishi nimekula, sijala, iwe asubuhi iwe mchana, natapika sana mpaka natapika hewa. Nikaogopa, nikahisi labda ni shida madonda ya tumbo tena. Ndipo nilipoamua kuonana na daktari wa magonjwa ya tumbo, akanifanyia kipimo cha kumeza cha kucheki madonda ya tumbo, endoscope, na akachunguza pia, akaniandikia kipimo cha ultrasound ya tumbo, ultrasound ya kibofu na x-ray ya tumbo, kujua kwa nini tumbo linaniuma na uvimbe wameshautoa. Ndipo walipogundua kwenye kipimo cha ultrasound kwamba wanaonekana mapacha watatu wakiwa bado ni vichanga, yani ndio wanaanza kujitengeneza. Kikweli nilishtushwa, nilishangaa sana. Maana nilifikiria nimefanyia operation tarehe 2 ya mwezi wa 10, na hiyo siku ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 10. Na nilipima kipimo cha ujauzito mara 3, au mapacha wametoka wapi?
Wana wa Mungu, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Unaweza kuona kabisa muuguzi huyu wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando kwanza anagundulika na uvimbe wa sentimita 12, lakini umepasukia tumboni, maji yamejaa. Pamoja na vipimo vingine, inafanyika operesheni kubwa kabisa ya kuondoa uvimbe huu, lakini ulikuwa umelalia mirija ya uzazi. Mrija mmoja wa uzazi unaondolewa kabisa tarehe 2 mwezi husika. Lakini wiki mbili baadaye, wiki ya tatu, tarehe 24, anagundulika kuwa na ujauzito wa mapacha watatu. Haya ni maajabu, hizi ni ishara tunazoziongelea ambazo Mungu anatenda kwa wale wamchao. Ndiyo sasa madaktari walivyokuambia una ujauzito hukuamini kabisa.
Kwa kweli sikuamini, maana ilikuwa ni ghafla, nikikumbuka na nilikopita, changamoto nilizozipitia. Lakini vivyo hivyo nilijaribu kumshirikisha babangu wa kiroho Daktari Wilbard Mupapi. Nilimwambia baba, na ilikuwa ni kama Roho Mtakatifu alimuelekeza. Maana nilipata hofu ya kumwambia kwamba nina changamoto hii na hii. Nilikaa kimya, lakini siku hiyo alinitafuta mwenyewe, akanipigia simu, akaniambia, mwanangu unaendeleaje, mbona kimya? Nikamwambia baba, nilikuwa najisikia mzito sana kukutafuta kwenye simu, lakini nina changamoto hii na hii. Nikamwelezea nilipokuwa na changamoto ya operation, nimefanyia operation.
Nikamwambia na maumivu makali nilipokuwa napata shida ya tumbo kujaa maji na usaha, nikamwelezea kila kitu. Baba yangu wa kiroho alichoniambia ni kwamba nilihisi una changamoto, ndio maana nikaa nasikia msukumo kukutafuta. Nilipozungumza na baba yangu wa kiroho Daktari Wilbard Mupapi, nilikuja katika madhabahu hii ya Mtume Paulo katika ibada, nilishiriki, lakini kubwa zaidi nilisikia kuwa kuna changizo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Nilishiriki katika changizo hilo. Niliposhiriki tukaendelea, lakini kubwa zaidi baada ya kujigundua ni mjamzito, nilikuja katika madhabahu hii pia kushuhudia hili kwa baba yangu. Nikamshirikisha baba yangu wa kiroho Daktari Wilbard Mupapi. Alishitushwa pia na akashangaa na akasema sio mapacha watatu tu, ila mimi naona mapacha wanne.
Madaktari wamesema mapacha watatu, lakini Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi anakuambia una mapacha wanne.
Ndio.
Ulisikiaje alipokutamkia neno hili?
Nilisikia kwanza faraja, pili nilisema inakuwaje? Mimi nimeambiwa huku ni watatu, lakini babangu ananishuhudia ni wanne.
Na wewe ni muuguzi sasa, tena hospitali kubwa kabisa ya kanda, uliamini?
Ndio. Kiukweli sikuamini. Sikuamini kwa macho ya kibinadamu. Lakini niliporudi kipindi naamini kliniki nyingine baada ya wiki mbili, ni kweli walishuhudia kwamba ni mapacha wanne. Sikuamini, nilitoka hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, nikaenda hospitali nyingine ya Mwanza Hospital nikapima kuangalia kweli ni mapacha wanne. Nikaenda hospitali nyingine ya CF nikapima kwa kweli ni mapacha wanne. Nikakuta kweli ni mapacha wanne.
Hospitali tatu, wana wa Mungu, zinatuhakikishia kwamba ni mapacha wanne. Katika macho ya binadamu, katika binadamu wa kawaida ni ngumu kuamini, ni ngumu kukubali hicho. Kwanza tukumbuke ni muuguzi wa hospitali ya rufaa ya kanda na anaambiwa ana mapacha watatu mara ya kwanza, lakini mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi anamwambia hapana, ni wanne. Ni Mungu tunayejivunia na ni Mungu tunayemtangaza katika kipindi hiki. Muuguzi hakuamini kabisa. Hospitali takriban 4 za mabingwa kabisa zote zikathibitisha neno la mtu wa Mungu. Sasa baada ya hospitali zote hizi kukuambia kwamba una mapacha wanne, uliamini kipi sasa?
Nilimpa jibu baba, nikampigia simu nikamwambia baba, ni kweli ulichoniambia kwamba ni mapacha wanne, ni kweli nimeamini, wameniambia hospitali vivyo hivyo kwamba ni mapacha wanne. Kwa daktari yule aliyekuwa anatuona kule kliniki ya kina mama akaniagiza nije na mume wangu, nikaenda naye kliniki, tukapewa elimu, tukapewa pia na counseling kwamba msihofu, wamekuja mapacha ni wanne, hii ni baraka tuipokee, maana changamoto tulizozipitia mwanzoni tunazijua na imekuwa kama ni baraka na pia ni neema, ni muujiza fulani, maana haikuwa rahisi. Maana daktari siku tunatoka wodini alituambia kwamba nimekata mrija mmoja wa kushoto, kwa hiyo tutarajie kama utapata ujauzito huenda utapata kupitia mrija uliobaki mmoja wa kulia. Kwa hiyo mimi nilikata matumaini, nikasema Mungu aliyenibariki watoto uzao wa kwanza na wa pili, watoto wa kiume wote, basi hao hao watanikuzia, sitoweza kuzaa tena, hapa ndio mwisho. Lakini kumbe Mungu wetu ametengenezea mlango mwingine wa kutokea.
Njia za Mungu hazichunguziki kabisa. KMPT Media watatupeleka tu hapo kidogo tuone vipimo vya ultrasound, vile ambavyo dada huyu alipima katika hospitali mbalimbali. Vipimo vya ultrasound hapo kwenye clip yake mwishoni kabisa vinapatikana hapo, tutaviona hivi punde tu. Na kama nilivyokushasema kwamba linaloshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Kwenye screen zetu hapo unaona namna siku ya kwanza ulipofika hapa, mtume wa Mungu aliye hai anakuombea na kukuambia sasa kwamba ni wanne hawa mapacha.
Namshukuru kwa kutendo kukusudia. Mwanadamu ana mwisho na mwanzo. Yesu una mwanzo. Na kulinda na kwa ulinzi wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nani kama alipiga muhuri?
Kwanza tukirudi hapo, wakati unaombewa hapa ulikuwa unasikia nini hasa?
Pindi naombewa hapo nilikuwa nasikia kama vile mwili unaishiwa nguvu, kama vile kuna nguvu ya ziada ilikuwa inaingia ndani yangu.
Ndio.
Ndio.
Ulionekana kama dhaifu sana wakati huo, lakini baadaye tukaona unaweza kutembea mwenyewe pale mbele. Hebu twende hapo KMPT Media. Tukaona anaweza kutembea mwenyewe pale baada ya mtu wa Mungu kugusa. Na wakati unagusa ulikuwa unasikia mtetemo gani hasa?
Habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata, uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata, uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata, uzima, baraka tunapata, ushindi, furaha tunapata.
Mahali hapa zipo habari njema, mahali hapa yupo Mungu leo. Mahali hapa zipo habari njema, mahali hapa yupo Mungu leo. Watu wanaponywa, wanaponywa.
Nilikuwa nasikia kama kuna vitu vinazunguka ndani ya tumbo langu.
Ndio. Hebu twende hapo wakati anaombewa na mtu wa Mungu aliye hai, na mtume wa Mungu aliye hai hapo. Tuone hapo kwa sifa na utukufu wa Mungu. Wana wa Mungu, kanisa la Mtume Paulo Tanzania ni kanisa la uponyaji ambapo Mungu anatenda kwa namna ya kipekee kabisa kupitia mtume wake Daktari Wilbard Mupapi. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania linaongozwa na kauli mbiu ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Hatuuzi maji, chumvi wala nini. Huduma zote hizi ni bure kabisa. Turejee hapo sasa kwenye skrini yako. Tazama namna muuguzi huyu alivyokuwa akiombewa na mtu wa Mungu. Kwa hiyo wakati unaguswa hapa, tumbo likawa sasa linatetema. Nini kingine ulikuwa unakisikia wakati mtu wa Mungu anakugusa hapo?
Nilichokisikia wakati mtu wa Mungu ananigusa, nilikuwa nasikia tu vitazunguka kwenye tumbo, vinacheza kwenye tumbo, na nilikuwa nasikia kama vile mwili kama vile unaongezewa nguvu ya ziada.
Ndiyo.
Ndio.
Na tukaona hapo sasa unaanguka chini. Na ulivyoinuka sasa ikawaje?
Nilivyoinuka nilipata nguvu.
Ndiyo.
Nilipata nguvu, nikajisikia moyo na amani. Nilikuwa najihisi kama udhaifu, lakini nilipata nguvu.
Ndiyo. Tukaona hapo unainuka mwenyewe unatembea. Si ndio?
Ndio.
Hebu tuone sasa, tuone vipimo vyake vya ultrasound. Hapo tukaona ukaanza na kucheza kabisa.
Ndio.
Hakika tunaye Mungu tunayemtumikia. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu anajizilisha. Mama aliyekuwa hajiwezi, akiwa na uchovu kabisa kama alivyosema mwenyewe, lakini baada tu ya kuguswa na mtu wa Mungu tunaona anaanza kucheza, kuimba na kumrudishia sifa na utukufu Mungu. Unaweza ukaona sasa hii ndio ultrasound ambayo inaonyesha hawa watoto wanne hawa kama daktari anavyotuelezea hapo kwenye skrini. Unaweza ukaona hiyo. Wana wa Mungu, mnaona hii ultrasound ambayo leo hii kilichokuwa ndani ya hii picha iliyochukuliwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda, leo hii mnakiona mbele yenu hapa. Ndiyo, turejee sasa hapa, na hatimaye ikafika wakati wa kujifungua sasa.
Ndio.
Mtume wa Mungu aliye hai alikutamkia neno wakati wa kujifungua.
Ndio.
Ndiyo.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili. Ilikuwa mwezi wa pili nilipewa bed rest. Nikapewa muda wa kupumzika nyumbani kutokana na kwamba ni idadi ya watoto wengi, siruhusiwi kufanya kazi zozote zile nzito ili niweze kupata muda mwingi wa kupumzika, kuepusha asije kupata kujifungua kabla ya wakati kufika. Kwa hivyo nilikaa nyumbani kama wiki mbili, baada ya hapo nikahamishiwa hospitalini baada ya kuwa kama napata changamoto za kushindwa kupumua vizuri, lakini sukari ilikuwa ikishuka, pressure ilikuwa zikishuka 80 mpaka 40. Kwa hiyo nikapata kupumzishwa kulazwa wodi ya VIP kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini zaidi kucontrol ile pressure na sukari na pia kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo nikaendelea kupata huduma kule hospitali, lakini zaidi ilikuwa ni kuangalia uzito wa watoto kuongezeka ili walau wakifikisha wiki ya 33 waweze kutolewa kutokana na idadi yao kuwa kubwa na hawawezi kutohimili mpaka kufika miezi 9 kamili ndani ya mfuko wa kizazi.
Ndio.
Ndio. Lakini nakumbuka babangu wa kiroho Daktari Wilbard Mpapi aliniambia kwamba utapata watoto watatu wa kike na mmoja wa kiume. Na kwenye ultrasound zangu mimi nilijaribu kufanya na mume wangu, tukaweza kuona mmoja tu wa kike, wengine wote hatukuweza kuona jinsia zao. Na
Lakini mtu wa Mungu akishakwambia tayari kabisa ya kwamba watatu watakuwa wa kike, lakini vipimo vyote wakati vinafanyika vinaangalia, vilikuwa vinamuona tu mmoja wa kike.
ndio. Ndio, ndio. Mmoja tu wa kike.
Macho ya kiroho ni macho ya Mungu.
Ndio.
Mungu mwenyewe aliyeviumba vitu hivi anaviona katika ulimwengu wa kiroho. Ni maajabu, hizi ni ishara ambazo Mungu anazitenda. Ndiyo, mtume wa Mungu aliye hai akakwambia mpaka na jinsia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo walipozaliwa,
Walizaliwa wakiwa na miezi 7 na wiki 2, lakini mkubwa alikuwa na kilo 1.7, mwingine alikuwa na kilo 1.8 na 1.6 na mwingine 1.6.
ndio
Walizaliwa wakiwa wako vizuri mpaka odini walishangaa, wakasema watoto wanaweza mpaka kunyonya wenyewe. Walizaliwa wakiwa wanalia, wananyonya vidole, wakawapa maziwa, wakawa wananyonya wenyewe maziwa kwenye chuchu bila kunyonyesha kwenye mpira wala mpira wa kulia kwenye pua.
wana wa Mungu, tunapoongelea watoto wenye uzito mdogo uliokithiri, tunaongelea pamoja na watoto hawa ambao wako chini ya kilo 2. Watoto hawa wamezaliwa chini ya kilo 1.5 takriban. Uwezo wa watoto hawa unatarajiwa kuwa mdogo, lakini maajabu na uwezo wa Mungu, watoto hawa wanapozaliwa tu wanaweza kunyonya wenyewe kabisa. Haya ni maajabu. Hizi ni ishara ambazo Mungu anazidhihirisha kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Mtume wa Mungu aliye hai alitamka neno moja, ni wanne na watakuwa watoto wenye maajabu na uweza wa Mungu. Na hatimaye wakazaliwa na kuanza kunyonya pale pale. Watu wakashangaa, wakakuuliza nini sasa?
Maana siku imetolewa tu theater ile imejifungua, wakaniambia mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike. Wakawapeleka ICU ya watoto, wakaweka pale kwa ajili ya uangalizi. Baada ya masaa 24 kuisha, nikakabidhiwa watoto wangu mkononi, nikaambiwa kaa nao odini, ila uwe nao makini na muendelee kufanya ile inaitwa kangaroo. Mpaka atakapofikisha kilo 2 ndio ataweza kufanya chanjo na vitu vingine sasa vinaweza vikaendelea.
Sasa hivi watoto wana miezi mingapi hao?
Sasa hivi wana miezi 3 na wiki 3, lakini wana kilo, mkubwa ana kilo 6.5, anayefuata ana kilo 6.3, mwingine ana kilo 6.2, mwingine kilo 6.2.
Ni maajabu. Hizi ni ishara na huu uweza wa Mungu. Watoto waliozaliwa wakiwa na uzito mdogo kabisa wa chini ya kilo 2, lakini ndani ya miezi 3 tu mkubwa amekwishafikisha kilo, na mwenye kilo 6 kabisa ana kilo 6. Unaweza kuona neno la mtu wa Mungu mmoja, watoto wa maajabu, Mungu atajidhihirisha na kuwaonyesha kwa namna ya kipekee kabisa. Sasa tunapomwongelea Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyetenda na mitume wa kina Petro, Yohana na wengineo, na leo hii tumeshuhudia akitenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Unamwongeleaje Mungu huyu sasa?
Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ya Mtume Paulo chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi ni Mungu wa impossible kuwa possible. Ni Mungu wa double double, maana sikutarajia, sikutegemea. Hata ningekuwa natarajia basi ni mtoto mmoja, lakini Mungu amenipa double double. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ni Mungu wa viwango vingine. Ni wa ishara, miujiza na maajabu.
Wauguzi, madaktari wanakutazama wakati huu kupitia kipindi hiki maalum. Una neno gani la kuambia kwa muujiza huu wa kipekee kabisa?
Kupitia muujiza huu ambao Mungu amenitendea mimi kama mimi, kwa kweli nashindwa kumuelezea Mungu wa madhabahu hii. Aliponitoa na aliponifikisha ni kwa neema tu, ni kwa uweza wake, ni kwa nguvu zake. Ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya na atazidi kufanya zaidi na zaidi.
Amina. Twende kwa mama mzazi hapa, bibi wa wajukuu hawa wanne. Mama, nini ambacho hukuamini kabisa wakati wa tukio lote hili?
Emmanuel, watu wa Mungu. Mungu ni mkubwa sana. Ukimwamini Mungu ataendelea kukutendea. Tuendelee kumtegemea Mungu sana, hasa kupitia madhabahu ya Mtume Wilbard Mupapi. Tuendelee kumuita Mungu na Mungu anajibu. Maana mpaka sasa ni Ebeneza, Mungu ametusaidia.
Kitu gani sasa ambacho yani ukitafakari ukuu wa Mungu kupitia muujiza wa binti yako na wajukuu hawa unabaki kutoa machozi na kumrudishia Mungu sifa na utukufu?
Nashindwa hata Mungu nimuelezeje kwa ukubwa wake, maana kila itwayo leo nimemuona Mungu akituonekania katika familia yetu. Ni Mungu ambaye nashindwa nimlinganishe na nini. Isipokuwa kikubwa ninachoenda kuwashauri wenzangu ni kwamba tuendelee kumtegemea Mungu. Mungu anajibu.
Tukio gani ambalo mwanao amelipitia wakati wa ujauzito huu lakini Mungu akampitisha na leo hii unasema yeye ni Ebeneza?
Ni kile tukio la kufanyiwa operation akatolewa mrija wa uzazi kwa uvimbe uliokuwa umepasukia tumboni ukajaza usaha, akafanyiwa operation kubwa ya kukatwa mrija na ule uvimbe uliokuwa umepasuka tumboni, lakini bado akatobolewa pembeni, akaikuwa drainage ya kudrain pasi zilizokuwa ndani na strong antibiotic alizokuwa amepewa.
Ndiyo.
Lakini Mungu alivyo wa ajabu, baada ya kutoa nyuzi wanakuja kugundua kumbe alikuwa na ujauzito wa siku 7 ambao hakuuona mwanzoni. Kwa maana hiyo ulifichwa na ile fluid iliyokuwa iko mle tumboni. Namshukuru sana Mungu, naendelea kumwabudu Mungu na kumtumainia aliye juu.
Uvimbe ulikuwa umefichwa na mkono wa Mungu, hata waliofanya upasuaji hawakuweza kufikia kuweza kuutoa. Tukumbuke tu aligundulika na mimba iliyo nje ya mfuko wa uzazi, lakini wakati wa zoezi la usafishaji kutoa hiyo mimba, Mungu anatenda muujiza wake. Iliyojulikana kama mimba iko nje ya mfuko wa uzazi, Mungu anaitunza na kuilinda katika operesheni hiyo isiguswe kabisa. Siku 14 baadaye anajulikana kuwa na ujauzito wa watoto watatu. Na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi anamtamkia neno tu, sio watatu ni wanne, utajifungua salama na watoto hawa watakuwa ni wa maajabu kabisa. Leo hii wana wa Mungu tunao watoto hawa katika studio za KMPT Media, habari njema za uponyaji kwa sifa na utukufu wa Mungu. Turudi kwa mama hapa ambaye ni muumini wa siku nyingi wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Hadithi hii, ushuhuda huu hasa umekujenga nini hasa?
Emmanuel, watu wa Mungu, kwa kweli mimi binafsi ushuhuda huu umenijengea imani, matumaini na upendo kwa Mungu aliye hai, kwa sababu ni muujiza wa ajabu sana. Hata mimi mwenyewe nilipopata taarifa kwamba Anitha amejifungua watoto wanne, nilishangaa sana. Lakini kwa kuwa namjua Mungu wa mahali hapa kwenye madhabahu hii, jinsi alivyo kwa maajabu na ishara na miujiza inayotendeka mahali hapa, sikushangaa sana, bali nilimtukuza Mungu, nami nikawa na matumaini hata kupitia changamoto yangu kwamba na mimi iko siku nimejengeka kwa kweli, nimejengeka kiimani kwamba na mimi ipo siku kupitia changamoto yangu siku moja na mimi Mungu nitamshuhudia katika madhabahu hii.
Na Mungu akakutendee kadiri ya haja ya moyo wako.
Amen.
Turudi kwa dada Anitha sasa, muuguzi huyu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando.
Amen.
Neno moja la mwisho kabisa.
Neno moja nalotaka kuambia waamini wenzangu, tuendelee kumtumainia Mungu. Mungu yupo na anaishi ndani ya mioyo yetu. Tuendelee kumwamini yeye aliye tegemeo letu na kimbilio letu. Hakika anatenda. Maana hata mimi pia sikujua kama nitajifungua, sikuwa na imani wala mawazo kama nitaweza kujifungua watoto wanne kwa siku moja. Maana ninavyojua ni kwamba mtoto mmoja kujifungua ni mapacha wawili basi. Kwa hao wanne imekuwa ni ushuhuda kwangu na ni muujiza pia, maana sikutarajia wala sikutegemea kabisa. Kwa hiyo tuendelee kumtumainia Mungu, Mungu anaishi.
Tuendelee kumtumainia Mungu, Mungu anaishi. Katikati yenu tunaye Dalusi ambaye ni mmoja wa watangazaji na waongozaji wa vipindi katika studio zetu za hapa KMPT Media. Umeshuhudia matukio mengi zaidi ya uponyaji, maajabu na miujiza kila kuchwao katika ibada zote zinazofanyika katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Muujiza huu ni wa kipekee, kipi hasa ambacho unatamani kukisema?
Emmanuel, watu wa Mungu, huu mimi naomba tunirudie neno ambalo mtu wa Mungu anapenda kusema mwaka huu kwamba Anaweza kufanyia mtu kicheko. Hakika kupitia muujiza wa dadangu Anitha nimeona amemfanyia kicheko.
Hiyo ni Mwanzo 21:6 hapo. Mungu akakufanyia kicheko nawe katika haja ya moyo wako. Ni wimbo gani ambao ungependa kuimba na kumrudishia sifa na utukufu Mungu?
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu huyu Yesu. Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu Yesu wetu ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mungu wa madhabahu ya Mtume Paulo ametenda, ametenda, ametenda kwa viwango vingine.
Amina. Asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi maalum hiki na muuguzi kutoka hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando katika kipindi maalum cha Mungu Ametenda Maajabu. Tumemsikia mwenyewe akiimba ni muujiza huu. Nawe weka imani Mungu akakutendee. Kadiri ya kauli mbiu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania kwa mwaka 2026, imani, matumaini na upendo, kadiri ya Wakorintho ya kwanza 13:13. Kutoka hapa studio za KMPT Media hatuna la ziada. Leo tulikuwa na wageni wetu kama wanavyoonekana kwenye skrini yako, dada Anitha kutoka hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando akiambatana na mama yake mzazi. Wote hawa wamefika hapa kumrudishia sifa na utukufu Mungu kutokana na changamoto kubwa waliokuwa nayo ya uvimbe, mimba kwa nje ya mfuko wa uzazi, lakini hatimaye muujiza wa mapacha wanne. Kwa niaba ya KMPT Media ni mimi Profesa Elias Nyanza, upande wa mitambo tulikuwa naye Bwana Prosper Pangani. Lakini upande wa graphics nimefanya naye Judika, fundi mitambo wetu kwa leo Bwana Prosper Pangani. Kwa niaba ya watazamaji wote tunawatakieni siku njema.
Hai walikuja kwa vishindo, wakagonga kwenye mwamba. Naimba na bubujika, Imba sifa moyoni mwangu, Baba wewe Mungu Mwokozi wangu, Baba pokea sifa. Walikuja kwa njia moja ili waniangamize, Mwokozi uliwatawanya, wakarudi kwa njia saba.